Niachilie.
Unajua naweza kukupiga wewe.
Hebu nipige tuone.
Bro, achana na huyo
Umbwa mimi hebu
Acha.
hajielewi. Bro,
niachilie.
Eh?
achana na huyo mrembo hajielewi.
Sa
Udemsi anataka kutuangusha sisi wote.
yaani unataka kutuangusha? Acha.
Daktari atampiga mawe. Ngo mstopishe tafadhali.
Ah. Mr. Clayton, hata naona Mr. Ngili ako hapa karibu. Acha tu tumuite akuje. Tusolve, tuingie na yeye kwa ofisi tuone hii mambo itakuwaje. Mr. Ngili,
Daktari sema.
mambo.
Kitu.
Unajua huyu ni nani?
Simjui huyu nani umbwa, unaniletea di umbwa mbele yangu.
Eh, acha.
Kwani jui?
Mimi ndio unaita umbwa.
Huyu ni umbwa, mimi sikujui. Tunajuana na wewe. Tunajuana na wewe wapi?
Unaniita umbwa.
Wewe ni umbwa, tunajuana na wewe wapi? Tunajuana na wewe wapi?
Unaniita umbwa.
Tunajuana na wewe wapi? Hebu niachilie. Ona unaniletea umbwa zinakuja kunipiga huku.
Unaniita umbwa. Unaniita umbwa.
Hebu niachilie.
Unajua naweza kukupiga wewe.
Hebu nipige tuone.
Bro, achana na huyo
Umbwa mimi hebu
Acha.
hajielewi. Bro,
niachilie.
Eh?
achana na huyo mrembo hajielewi. Kama anasema analetewa umbwa.
Hebu niachilie.
Eish.
Niachilie.
Ati mimi umbwa.
Bro, acha.
Wewe ni umbwa.
Eh?
Wewe ni umbwa.
Sa
Udemsi anataka kutuangusha sisi wote.
yaani unataka kutuangusha sisi wote.
Hivi.
Wewe.
Acha.
Daktari atampiga mawe. Ngo mstopishe tafadhali.
Ah.
Acha, unataka kunigonga mawe.
Eh.
Unataka kunigonga mawe.
Wewe.
Unataka kunigonga mawe.
Hata kama ni madharau ya aina gani.
Hii ni umbwa, mimi simjui anakuja kufanya nini mbele yangu. Nakujua mimi?
Yaani sahii unakana bwanako.
Namkana nini? Mimi simjui huyu ni nani hadi?
Kwa hivyo mimi ni umbwa, si ndio?
Sikujui wewe ni umbwa.
Hii mambo ni
Wewe ni umbwa.
hebu tulia. Ngoja kwanza. Nilikuwa naomba
Hebu pia wewe acha kunishika. Unanishika nini?
urudishe roho yako chini kidogo. Mtoto wangu.
Wewe ndo unaniitia maumbwa huku zinakuja kunipiga.
Ati unaniita umbwa.
Mimi tena.
Yule si mtu.
Huyu ni umbwa.
Mi naangalia hapa sioni umbwa.
Hii ni umbwa.
Kwa hivyo mimi ni
Kwani nyie hamuoni hii ni umbwa? Hii ni umbwa.
Mr. President, unajua paka nashangaa sana.
unaniita mimi umbwa?
Hii ni umbwa.
Unaniita umbwa?
Kwani siku hizi umbwa za siku hizi zinaongea?
Eh?
Mr. Ngili, hebu tulia, hebu tulia kwanza.
Unaniita umbwa?
Tulia kabisa. Tulia kabisa.
Wakati umekula mali yangu ndio unaniita umbwa?
Umbwa.
Eh?
Umbwa. Shh, shh, shindwe.
Mimi ni umbwa, sikatai, ni sawa.
Yaani mi naona mtu hapa lakini mtu unasema umbwa.
Mtu wako wapi? Hii ni umbwa.
Lakini si kuna madhara mbaya sana.
Hii ni umbwa. Madharau iko wapi? Ningesema wewe ni umbwa lakini hii ni umbwa. Sijui.
Yaani mimi unaniita umbwa mimi.
Si wewe ni umbwa.
Unaniita umbwa, si ndio? Mtu unaona hii yote yenye nimekufanyia ni kitu bure, saa hii ndio unaniita umbwa, si ndio?
Wewe ni umbwa.
Eh?
Wewe ni umbwa.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Umbwa zisinikaribie.
Si basi usonge kwa barabara. Eh?
Haina shida. Mimi ni umbwa.
Huyu mtoto. Si tutaletea shida kwa barabara jamani.
Lakini sitakuacha na amani wewe.
Ah, mimi usinikaribie, hii umbwa isinikaribie.
Mimi ndio nakuambia. Nakuambia sitakuacha na amani. Ukweli, ukweli nakuambia sitakuacha na amani.
Usinikaribie we.
Mimi sikatai, mimi ni umbwa.
Okay, Mr. President.
Usinikaribie.
Nitawacha hapa kidogo tu. Najua hii kiburi msichana ako nayo hata inaweza fanya mababu wakasirike huko. Tukakosa kuingia huko. Wacha nisimame hapa niongeleshe mababu. Angalau msifanyiwe kitu mbaya. Na mimi najua nimewaleta hapa ili ikija kusemekana mababu amewaita huko, daktari amewapeleka huko, tena mmeenda kufanyiwa kitu mbaya. Sitaki.
Mnaongea mkiwa na dogi huku, mnafanya na dogi nini huku? Hebu mtoe hii umbwa hapa kwanza. Mimi sipendangi maumbwa.
Najua, acha niende kwanza. Nitasonga tu kando kidogo tu.
Sawa.
Eh.
We. Guys. Usongere njoo. We. Ile design ambayo nimechoka jamani.
Hata mimi nimechoka sana.
Bro, umechoka vile nimechoka?
Mimi ni sana.
Mimi ni sana. Yaani unaweza fanyia mtu maneno mazuri tu alafu aanze kukuita umbwa. Hmm?
We.
Haya yote nimefanya ni kitu bure.
Mm?
Hmm?
Anasema haoni kama anaona mtu, anasema ni umbwa anaona.
Anaona mbwa mimi.
Mm?
Mtu nimenunulia gari, nyumba mzuri. Sasa nataka nimfanyie nini?
Mm.
Hmm?
Wa.
Hmm? Yeye anataka nimfanyie nini?
Mm. Kuna wanawake na viatu. Kuna watu ambao we. Mm.
Okay. Brighton, mambo iko sawa.
Mm.
Unajua sasa mimi nataka ni direct tuende huko niwaonyeshe, tufanye mambo ya tunafanya ili kisa niwaachilie.
Mhm. Mm. Sawa twende.
Na daktari, naweza kuuliza swali? Huyu msichana vile umepaki na yeye, huyu bibi yangu, umeongea na yeye amekubali atanipea vitu zangu ama amekataa kabisa? Hiyo ndio tu nataka nikuulize wewe, akikataa uachane na yeye.
Unajua nilikwambia ukiwa na mimi,
Ni vizuri nakuuliza. Yeye mwenyewe amekubali ananipea vitu zangu ama yeye hataki?
unajua ndio maana nimekuambia ukiwa na mimi kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Usijali kwa hilo, hilo niachie.
Sawa. Sawa.
Mr. Paul, amka tuende.
Wa.
Unajua hapa nataka Mr.
Tunaenda wapi? Tuna
Ngeli atangulie,
Kwenda wapi? Hivi. Na hiyo njia hivi.
tunaenda mpaka huko kwa pale kwa ofisi zangu.
Kuna kanyumba huko. Naona nikaa kanyumba kako huko.
So nataka utangulie, unaenda tu pole pole. Sikiza kwanza kabla hujaenda. Ukisikia kitu yote kikuguza, tafadhali usijaribu kuangalia kando. Enda tu pole pole, niko nyuma yako. Sawa?
Asante.
Aya, na sisi tuendeni sasa. Si twende. Mbona tena huyo kimya?
Sasa mimi nitakujibu nini?
Peto, hebu nikuulize, mbona leo naona kama umekasirika?
Eh? Eh? Mm?
Ni kinakufanya ukasirike?
Nimechoka, nimechoka sana. Mm? I'm so so tired.
Okay, sijai twende. Sisi tutangulie. Naona hii kitu nimeirudisha ndani ndio ma hataki kwenda. Natangulia twende tu.
Wow.
Mr. Peto, kama hii maeneo umeifika hapa.
Guys, we. Nimechoka. Choka sana.
Peto, najua hapa sasa mimi nataka nifanyie kila kitu.
Mm.
Ndio twende mahali popote unataka.
Mm.
Hapa kwa kala kanyumba kadogo, nataka niende ifugo nitengeneze ili angalau urudi sawa kidogo.
Kama itakuwa sawa. Bado naona wewe uko na uchovu sana. Sawa, twendeni.
Naogopa kuingia, naweza ingia nipatane na moto.
Hapana.
Tangulia kuingia ndio niingie.
Yaani hapa sasa, hapa ndio unakuja natulia tu kidogo, nafanya mambo zangu.
Eh. Hata nimeangalia tu nikaona umepanga mawe, mbona hukuweka viti? Hata uko na vitu zako ziko ndani.
Okay, najua hii sio maeneo ya kukaa, yaani na hizi juu ndio maana nimepanga hizi vitu hivi, hata nikileta kama nimeleta mgeni
Mm. Mm, oh. Mm. Oh, wanakaa sasa vile tunaenda kukaa hapo.
angalau ukikaa hapa, hata kama nimetumana kasoda unakunywa, usiseme nimekuja hapo umesimama sana umechoka.
Mm. Mm. Okay.
Mr. President, si tuingie ukalikie leo kwa haka kwa nyumba, hata kama sio nyumba mzuri.
Mm. Mm. Tutakaa sisi hapa. Mi wache nikaa hapa. Eh.
Ah, kaa kando ya bwanako hapo.
Chakuja kaa.
Ah, Mrs. Sungili, mtoto wangu, najua umesumbuka sana.
Ni kweli nimetoka Kisii, hizi tuko hapa kwenu. Mm.
Najua Mungu alipanga hii mambo, mbona ikufanyikie hivyo,
Mm.
na umefika hapa kwangu. Mimi nitakutengenezea kila kitu.
Mm.
I hope naona unazingatia sana hii mali yako.
Mali ndio nataka na mtoto. Mi yeye kaa ataamua aende, mi sitaki kujua. Mi sina haja na yeye.
So kuna kitu moja nataka kukuuliza.
Mm.
Sai if kuna mwanamume mwingine ako na yeye, sijui kama hilo jambo unalijua.
Nilijua wakati tulikuwa pale, tulitoka airport vizuri, tukafika Kisii, kuna mkahawa fulani Brighton alitupeleka, tukaingia hapo. Ile nyakati mambo ikakuwa vile ilikuwa, ndio nikajua yeye ako na pengine si mmoja ama ako na watu wake, watu wengi, siwezi jua, lakini mi najua yeye ako na mtu. Mimi sina haja na yeye, niko na haja na vitu zangu na mtoto. Kama ataona mtoto anataka kukaa na yeye, mi sina shida. Yeye atakaa na yeye akifika 18 years ndio aniletee. Mi sitakuwa na shida, lakini kusaidia anaweza msaidia, niko tayari. Hata nakumbuka tukiongea na Brighton ilikuwa jana wakati aliniacha mahali nilikuwa. Tuliongea nikamwelezea mi sina haja na yeye, mi niko na haja na vitu zangu na mtoto, hivyo tu. Niko na haja na vitu zangu na mtoto pekee.
So unataka kwanza akurudishie mali zako na upate na mtoto.
Ka itawezekana mtoto anipe.
Okay. Mimi nakuhakikishia ya kwamba kila kitu yako utapata, ikiwa kama ni mke wako ndio huyo ako hapa. Najua kuna siku moja mimi niliwacha mkiwa na yeye mzungumze, muelewane. Baada hakuna maelewano, mlielewana na yeye.
Ama bado atakaa nazo. Ni sawa sawa?
Sawa, mimi niko tayari.
Eve, unajua huyu nani mnakaa na yeye hapo nini?
Ah,
Eh?
simjui.
Eh.
Unijui? Unasema unijui?
Sikujui. Tumewahi kutana na wewe wapi?
Unajua onana na yeye
Hujai niona, si ndio?
Mm.
Sawa.
Mr. Ngili. Unajua imefika hapo mpaka inanichanganya, inachanganyikiwa kidogo. Huyu ni bibi yako ama sio bibi yako?
Huyu ndio bibi yangu. We mwenyewe hata unajua ni bibi yangu. Kenye anasema ati anijui, mi hata nashangaa sana ati anijui.
Mi bibi yako? Bibi yako mgani? Au umepotea? Mi sikujui. Sikujui kabisa.
Unijui.
Sikujui.
Hujai niona.
Sijai kuona.
Oh, sawa. Lakini hiyo sio issue imetuleta hapa. Kitu imefanya ni mkuja hapa, nataka niwatengeneze, muelewane. Kila kama upate urudiziwe mali zako, zile shamba zote alinunua siko kwa majina yake, akurudishie kwa majina zako. So hapa naona mimi na
Nirudishie nani?
si huyu bwanako,
Nini hizo? Ah, huyu mi simjui. Hakuna, sijaiona sura kama hii. Mm.
si ndio bwanako?
Hapana. Sio bwanangu.
Unakataa?
Huyu simjui.
Epukana sasa, huyo sio bwanako. Yeah. Mr. Ongili. Hii majina ya Kisii ni magumu sana kutamka. So nataka kitu moja fanya hivi, nataka usikilie bibi yako.
Nimshike.
Tuende wapi na yeye?
Mimi.
Mi sijui, simjui ananipeleka wapi?
Mimi sijasema kupeleke mahali popote,
Ananishikilia tu anipeleke wapi?
nataka kuwatengeneza.
Tutengeneza wapi? Tumeharibika wapi? Na unanitengeneza na mtu sijui.
Najua hii kitu inakuwa ngumu kufanya kazi yangu. Msongele, hebu msikilie mkono tu